Ndio jaribu la shetani. Na zaidi sana anamjaribu mwanadamu akienda kinyume na maneno ya Mungu.
That's the test from And a lot of times he tests a human being going against the word of God.
Na Yakobo anatuambia ya kwamba mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe, na tamaa ikisha kukomaa inageuka kuwa dhambi, na dhambi ikisha kukomaa inageuka kuwa mauti.
And that's why James tells us someone can be tested through their desire. And when the desire is great, it becomes sin. And when that lust becomes great, it becomes death.
Shetani hakujaribu kama hukumfungulia mlango.
The devil does not test you if you did not open a door for him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa upande wa kanisa,
On behalf of the church,
Mchungaji Innocent ataongea juu ya mambo ambayo yamepitika ndani ya kanisa.
My fellow pastor Innocent will say something about everything that has happened.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumuombe.
Praise God.
Haleluya kanisa.
Praise God.
Tunafika tena muda mzuri wa kusikia neno la Mungu.
We've reached another great time to listen to our word.
Naomba kila mmoja kutulia.
I'll ask everyone to please sit down.
Taomba.
We'll pray.
Tunakushukuru Mungu mwenye uwezo tena mwenye mamlaka yote. Tunasema Bwana, jina lako lipewe sifa. Uko Mungu zaidi yako hakuna Mungu mwingine. We ni Alfa tena ni Omega. Mungu wetu tunayekuita tena Mungu unayetuitika. Kwa muda kama na huyu nakuomba Bwana uendelee kujidhihirisha na kujitukuza kama vile ulivyojidhihirisha tangu mwanzo, tukaona mkono wako na wema wako ukiendelea kutuzunguka. Hivyo hivyo tunahitaji mfalme wa amani, mkono wako tuuone katika muda huyo wa neno. Acha Bwana uwepo wako uendelee kutawala. Tunayopinga ni nguvu za giza, mamlaka ya kuzimu, uwezo wa ule adui ushindwe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante maana uko pamoja nasi hadi utakapokomesha ibada hii, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Naona tunabakia watu wazima peke yake, watoto wameenda.
As it's only adults, the children have gone.
Haleluya.
Praise God.
Taomba basi kila mtu akamate Biblia yake,
I'll ask everyone to get your Bible.
na kama una kitabu kamate kitabu chako.
And if you have your book, please get it.
Na ninashukuru Mungu
And I thank God
kwa mambo yote ambayo yamepitikana siku hizi.
for everything that has happened these days.
Tumepitia mambo magumu
We've gone through a lot of challenges, like a church.
kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini nashukuru Mungu sababu alitufanya kuwa washindi
But I thank God that we were victorious
katika mambo magumu hayo ambayo tumeyapitia.
with all the challenges that we went through.
Tumekuwa na wiki za machozi
We've had weeks of crying.
ambao siku ya Mungu iliyopita tulikuwa ndani ya maziko kumzika baba yetu Jacobo aliyetuacha,
The last Sunday we had a funeral. We buried our father, Jacob, that left us,
ambaye tulikuwa na shiriki naye kila siku hapa,
that who used to gather with us here.
lakini magonjwa yalikuwa yamemtenga nasi.
But sickness had separated him from us.
Ila hata alikuwa amejitenga kwa sababu ya magonjwa,
But even if he had separated himself because of sickness, through the Spirit we were together.
kiroho tulikuwa pamoja na alikuwa mmoja wetu.
And he was amidst us, or one of us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na jana tulikuwa tena kwenye maziko huko Pennsylvania kwa dada yetu ambaye alikuwa mjakazi wa Bwana,
And yesterday we went to another funeral in PA to our sister who was a servant of God that also passed away.
naye aliyefariki. Sema siku ya Mungu iliyopita ya kwamba ni mama mkwe yake na Samueli.
We said last Sunday is a mother-in-law of our brother Samuel.
Haleluya. Najua watu wengi wangali kwenye mchoko, na mimi mwenyewe bado najisikia mchoko.
I know a lot of people are still tired. Me, myself, I'm also tired.
Wengine hawakulala safari ya kwenda na kurudi,
Some people didn't sleep because we went and came back.
haikuwa rahisi kabisa.
It was not easy.
Tuliingia kwa manyumba karibu huko na kucha,
We came back to the house when it's already morning.
na tunasema Mungu awabariki.
But we say, God bless you.
Tunawashukuru tena kwa kujitoa kwenu.
We thank you for your support.
Mama alitangulia pale kusema, lakini na mimi pia tena narudi kuwashukuru kwa kujitoa kwenyu kimwili, mkajitoa mili yenu kuwa sadaka safi mbele za Bwana
As our mother said, but I'm also going to thank you for the support that you gave physically. You gave your body as a good sacrifice,
na kujitoa pia kipesa.
and also supporting financially.
Endelea kusema kweli, Mungu awabariki.
I continue to say, God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maana mmeendelea kujitoa sana,
Because you've continued to be supportive.
na mimi naomba tena muendelee kuzidisha zaidi na zaidi.
And I ask you to continue more and more.
Haleluya.
Na kuendelea kuwa mfano kwa watu walio wengi.
And to continue being an example to other people.
Janja kuwakumbusha kama na siku ya Mungu tuna mkutano huko Roanoke,
As I remind you, next Sunday we have a conference in Roanoke, and it's a conference of mothers.
nao ni mkutano ya wamama, na mimi nawaomba nyinyi wote mkuje twende.
And I'm asking you, all of you, please let's go together.
Kusikue mwenye atabaki kwa sababu alikosa usafiri.
I don't want anyone to stay with the excuse of I didn't have transportation.
Kama una usafiri tuambie mbele wakati mahali kote uliko tutakutafuta.
If you don't have transportation, tell us so we can look for you anywhere you are.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni siku moja tu tunaenda tunafanya kazi ya Mungu
It's only one day. We go and do the work of God and come back that same day.
na tunarudia manyumbani. Wa kwenda Monday ukazi wataenda.
The people who want to go to work Monday, they'll go.
Wewe Lugambe ja ukola Sunday ja.
Will you work on Sunday?
Na yeye atatumika Sunday na kuja na fikiri hatutaenda naye.
He will work on Sunday, so I'm not sure if he will be able to go.
Angelikuwa hana kazi
If he was not working,
tungelienda pamoja naye.
we could have gone together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na nawaza nikisha kuhubiri tutapata nafasi ya kuombea wale wote ambao wamejitoa.
And I think after preaching, we will get a time to pray for all those that have been supportive financially,
Wametoa sadaka zao, wamejitoa kimwili kama vile kiroho katika maombi
those that supported spiritually, physically,
na katika kusapoti ndugu zetu ambao walikuwa katika shida.
as we supported our friends in problems.
Mumetimiza neno la Bwana linalosema ya kwamba
You fulfill the word of God that says,
kidole kimoja kikiumia ni mwili mzima unaoumia.
when one finger is hurt, it's the whole body that is hurt.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na hiyo ni huduma inayompendeza Mungu sana.
And that's a word that makes God happy.
Acha tuingie mneno letu la siku ya leo.
Let's go to our word today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nataka nimsaishe kwanza binti yangu Salima kidogo.
I want to correct my daughter, Salima.
Alisema tuliongea aina tatu za majaribu, lakini hajakosea,
She said we talked about three types of challenges. It's not wrong
sababu inaonyesha alikuwa anafuata vizuri,
because it shows that she was listening.
lakini aina mbili.
But it's two types.
Haleluya.
Praise God.
Tunawezi kujaribiwa na Mungu
You can be tested by God,
na tunawezi kujaribiwa na shetani.
and you can be tested by the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na niendelee kumwambia tena aendelee kutia juhudi sana katika kusoma Biblia.
And I want to encourage you to continue reading your Bible.
Maana wanasema kusoma tu hizo Injili nne takatifu, hazo zenyewe zinakufanya kukua anointing.
Because they say just reading those four Gospels, it increases your anointing.
Haleluya.
Praise God.
Hizo tu peke yake.
Only those four.
Ukifanya zoezi kama lile, kuna nguvu mpya zitakuvaa.
If you continue that, there is new strength that you will get.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata kama haujaomba, hujaingia kwenye kifungo kusoma tu.
Even if you haven't prayed or fasting, but just reading the Bible.
Haleluya.
Praise God.
Na tungali kwa lile somo letu lile lile
And we are still continuing with our teaching
ambalo linasema kujaribiwa.
that says challenges of being tested.
Na tuko kwenye sehemu ya pili
And we are on the second session
ambayo inasema kujaribiwa na shetani.
that says being challenged or tested by the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tusome kwanza katika kitabu cha Mwanzo,
Let's read in Genesis.
liwe andiko letu la msingi,
That's our foundation.
Mwanzo 3:5.
Genesis 3:5.
Msome tusikie.
Please read, let's listen. Genesis 3:5.
Tusome katika jina la Yesu.
Let's pray in Jesus' name.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho na nyinyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Amen.
It says in Jesus' name, for God knows that on the day you eat of it, your eyes will be opened and you will be like God, knowing good and evil. Amen.
Somea tu mara moja na Yakobo
Please also read James
1:4.
1:14.
Tusome katika jina la Yesu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Amena.
Soma la kufuata 15.
Also read 15.
15 inasema, alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tulipokuwa tunazungumza juu ya kujaribiwa na shetani,
When we are talking, we're talking about being tested by the devil.
Kuna maneno mingi tulizungumza
There's a lot of stuff that we talked about.
na tukasema kila jaribu linalokuja na shetani,
And we say, every test that comes from the devil,
shetani anakuja kujaribu akienda kinyume na neno la Mungu.
the devil comes to test you going against the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Kila mara ukiona kitu kinakupeleka kinyume na mapenzi ya Mungu,
Every time you see something taking you away from the will of God,
tayari shetani amekwisha kuingia.
just know that the devil is already in that place.
Na tukazungumza hapo maneno mengi,
And we also talked a lot about a lot of stuff.
tulipima kumtaja shetani yeye ni nani,
We explained who's the devil.
na tukaona kama ni kiumbe kilikuweko tokea zamani.
And we saw that it's a human being or a being that has been there for before time.
Hicho kiumbe kilikaa pamoja na Mungu,
This being was with God.
na kazi ya shetani ni malaika ambayo Mungu alimuumba na utukufu wa ajabu sana.
And the work of the devil is an angel that was created with a great anointing.
Na tukasema kama alikuwa na mabawa makubwa sana, na kazi yake alikuwa anafunika madhabahu ya Bwana.
And we say that he had great wings. And his job was to cover the altar of God.
Na mara mingi Mungu akitaka kutenda mambo makubwa,
And a lot of times when God wanted to do a miracle,
huwa mara mingi sifa zinatangulia,
a lot of times the praise comes first.
sifa na kuabudu.
Praise and worship comes first.
Ndio maana nikawaambia muda wa sifa na muda wa kuabudu msikuwe mnazubaa.
That's why I told you that time of praise and worship, don't be distracted.
Haleluya. Na wakati kile kiumbe kilikuwa nainua mabawa, mabawa yake mlikuwa natoka kila aina ya music.
And every time that being raised the wings, it brought out different types of music.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na akaingiliwa na kiburi,
And he was tempted or overwhelmed by pride.
akapenda awe kama Mungu.
He wanted to be like God.
Na Mungu anasema hakuna anayeweza kugusa sifa zake.
And God says no one can touch his praise.
Haleluya.
Praise God.
Na akasababisha vita viwe mbinguni.
And he caused a great war in heaven.
Vita tunavyoviona hapa vilianza mbinguni.
The war that we see here, they started in heaven.
Haleluya.
Praise God.
Na ilibidi shetani atupwe duniani.
And it reached a time where the devil was sent to earth.
Na mbingu zikasema ole wenyu dunia, maana yule muovu ameshuka kwenyu akiwa na hasira kubwa sana, akijua kwamba siku zake ni karibu, siku zake ni chache.
And the heaven said, sorry for the world. Because the devil has come with great anger, knowing that his days are numbered.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na mbingu kukakuwa furaha.
And in heaven there was happiness.
Haleluya.
Praise God.
Na shetani aliposhushwa
And when the devil was sent to the world or earth, his powers were not taken away, or his authority was not taken away.
hajanyang'anywa nguvu zake ama mamlaka aliyokuwa nayo, yote alishuka nayo.
He came down with all his authority.
Haleluya.
Praise God.
Na hiyo mtu akikwambia shetani ni dhaifu,
And if someone tells you the devil is weak, they are lying to you.
anakudanganya. Kiumbe kilicho na nguvu nyingi sana.
It's a being that is very strong.
Kwa uwezo huo ameiteka dunia mzima.
With that authority, he's held the whole world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wapagani wote amewateka mateka.
All the worldly people, he's kept them captive.
Ametoka na kuwapagani hata katika kanisa kuna wale watu wake amewateka tayari mateka.
And he's came from the worldly people. Now he's coming to the church. There are some people that are held captive.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kisoma katika kitabu cha Luka kinasema, heri nyinyi kundi ndogo ambao umeandaliwa ufalme wa mbingu.
If you read in Luke, it says, great to you, few people that are being prepared for heaven.
Ni kakundi kadogo tu
It's just few people or a little group that is prepared to go to heaven.
ambao kameandaliwa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa vita tunayopambana nayo ni kusema uone kama ndani ya kale kakundi kadogo na umo zikuwa ndani.
Now the war that we go against, the war we fight is to make sure that you amidst that little group.
Haleluya!
Praise God.
Lakini kundi kubwa lote limechukuliwa,
But a large group has been held captive.
na mpaka sasa anapambana ili awachukue watu wote.
And even today, he fights to take all the people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kiumbe chenye nguvu.
A being that is very strong.
Haleluya.
Praise God.
Pasipo Yesu hakuna mwanadamu mwenye anaweza shindana na kiumbe hiki.
Without Jesus, no one can fight that being.
Haleluya.
Praise God.
Na kama unataka kwenda kushindana na hiki kiumbe, hakikisha kama uko ndani ya Yesu.
And if you want to fight that being, make sure that you are truly in God or in Christ.
Haleluya.
Praise God.
Na tukaona kama ana jeshi kubwa.
And we saw that he has a great army.
Mambo mawili.
Two things.
Ana jeshi iko na jeshi ambalo liko conscient.
He has an army that is conscious.
Conscience inawaambia kama mimi ni jeshi la Bwana, la shetani.
There's some people that already know that they say, I'm an army of the devil. I'm in the army of the devil.
Haleluya.
Praise God.
Kama wachawi, yeye ni mchawi na anajua kama ni jeshi la shetani.
Like witchcraft, the witch doctors. They are wizards and they know that they're among the devil's army.
Tuna wa Freemason, tuna wale wa Illuminati
We have Freemasons. We have Illuminatis.
ambao wanajua kama wao wanamtumikia shetani.
That they already know they're working for the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ana jeshi pia ambalo linamtumikia muhali yenye iko inconscient, hawajui kama ni watumishi wa shetani.
And he also has an army that works for him in a way that they're unconsciously working for him. They don't know that they're working for the devil.
Na wale watu kanisani wako
And those people, they're in the church too.
na wanajua wanamtumikia Mungu na wanajua ni watumishi wa Mungu
And they think they're working for God. They think they're servants of God.
na wanakiri kwenda mbinguni, lakini hakika ni watumishi wa shetani pasipo wao kujua.
And they say in heaven, they think they'll go in heaven, but truly they're working for the devil without even knowing.
Haleluya.
Praise God.
Na leo sitazungumzia wale watu sababu muda wetu ni kidogo, lakini nafikiri siku inakuja tutaongea juu ya aina ya watu watano ambao ni watumishi wa shetani na wako kanisani.
Today I won't talk about those people because we have limited time. But next time when I come back, we will talk about 5 different types of people that work for the devil and they're in the church.
Yaani hawa wako inconscient.
They are unconsciously working for the devil.
Haleluya.
Praise God.
Hawako katika wale ambao wanajua sisi ni watumishi wako.
They are not among those people that know that we are truly working for the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ndio maana lazima mkuwe makini sana.
And that's why you have to be very careful.
Haleluya.
Praise God.
Yesu akasema watakuja mbele zangu,
Jesus said they will come in front of me.
si tulitoa mapepo kwa ajili yako,
They will say we chased the devil or demons.
tulipiga vita, nilivitari hiyo, nilitoa sadaka, tulihubiri, tulitoa unabii.
We fought. We played instruments. I gave tithe. I preached. I prophesied.
Lakini atawaambia ondokeni, maana sikuwajua.
But he will tell them, go away because I didn't know you.
Haleluya.
Praise God.
Kwa kweli walijua ni watumishi wa Mungu, lakini walikuwa ni watumishi wa shetani.
They truly thought they were working for God, but they were working for the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Shetani amewateka watu wengi.
The devil has held them captive.
Haleluya.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na hiyo taiongelea juma ambayo itakuja.
And we will talk about that the next week I come back here.
Na acha tuongelee hili.
And let's talk about this today.
Kwa nini shetani anatujaribu?
Why does the devil test us?
Haleluya.
Praise God.
Lengo lake ni moja tu,
His benefit or why he does it is only one reason.
ukose ufalme wa mbingu.
So that you cannot inherit the kingdom of heaven.
Haleluya. Na hata unajiuliza sasa, tukikosa ufalme wa mbingu, shetani anafaidika nini?
And you might ask yourself, if I do not inherit heaven, how does it benefit him?
Maana tusipoenda jehanamu,
Because if we don't go to hell,
shetani hatahurumiwa.
God, the devil will not, God will not have mercy on him.
Amekwisha kuhukumiwa pamoja na malaika wake.
He's already been judged.
Haleluya.
Praise God.
Sasa anafaidika nini?
Now, what does he benefit?
Ndio maana andiko linasema yeye alikuja kuua, kuiba na kuharibu.
That's why the Bible says he came to kill, to steal, and to destroy.
Maandiko yanasema yeye ana hila,
The word says he has agendas.
ana roho chafu,
He has hatred.
ni mwenye kusuru wanadamu,
His jealousy or envy is human.
hataki hata mtu mmoja kuwe na amani, hataki hata pawe mtu mwenye anaweza akafanikiwa, hataki ndoa yako ikuwe na amani, hataki uishi.
He doesn't want anyone to have peace. He doesn't want anyone to be victorious. He doesn't want your marriage to have Peace.
Na mke wako ama na mume wako, hataki ufurahie watoto Mungu aliyokupa, hataki ufurahie afya yako.
He doesn't want you to live with your wife or husband. He doesn't want you to have happiness from the children you got. He doesn't want you to be healthy.
Yeye ni mwenye hila na yeye ni mwenye roho chafu na ni mwenye uchungu wa ajabu.
He's envious and he has hatred. He's full of envy or hatred.
Haleluya! Kimbia shetani.
Run away from the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya. Anatujaribu hata zaidi kwa majaribu ya aina mbili.
He tests us more in these two different challenges.
Kuna majaribu yale ambayo shetani anajaribu nayo mwanadamu, lakini yanakuja kwa njia ya mateso, na kuna majaribu yale ambayo unajaribiwa nayo hayaji kwa njia ya mateso.
There is tests that the devil tests us from, that they come through suffering. And there's some tests that you're tested by, again through suffering, that are not through suffering, sorry.
Haleluya! Sio jaribu linakuja kwa njia ya mateso.
Not a challenge that does not come through suffering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Anaweza akakujaribu na magonjwa.
He can challenge you or test you with sickness.
Haya ni mateso, maana utasumbuka.
It's suffering. Because you will suffer.
Na acha niwaambie, karibu
And let me tell you, soon,
90% ya magonjwa
a lot of sickness, it comes from the devil or demons.
inaletwa na mapepo. Karibu 10 tu
It's only like 10% that come through environment or bad environment.
vinaletwa juu ya mazingira mabaya. Ulikula vibaya,
You ate badly or wrong food.
unakaa area mbaya ambayo haina usafi,
You living in an area that is not clean.
wewe mwenyewe ni mchafu mnyumba yako, muko mende, muko vidudu,
You individually, your daddy,
ile ni mazingira machafu.
that's a toxic or bad environment.
Unakaa mnyumba muko panya,
You in a house and you have mice,
ni mazingira machafu yanaweza kuletea magonjwa.
that's a bad environment that can cause sickness.
Lakini asilimia kubwa
But a great percentage, it comes from the devil.
inaleta na pepo wachafu. Haleluya.
Praise God.
Tukaendelea, tuko natembea polepole.
And if we continue slowly,
Na mimi nataka nikufahamishe jambo hili
and I want you to understand this, that
ya kwamba hii dunia hii iliumbwa ili ikaliwe na viumbe vilivyo na mwili.
the world that we're living in, or this world, it was created so that it can be, so human beings can live in it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kiumbe cha roho hakiwezi kukaa hapa.
A spiritual being cannot live in this world.
Ndio maana viumbe vya roho muvione.
And that's why you don't see spiritual beings.
Haleluya.
Praise God.
Na ulimwengu wa roho uliwekewa viumbe vya kiroho ndivyo vikae katika ulimwengu huu.
And in the spiritual realm, the spiritual realm was kept so that spiritual beings can stay there.
Ndio maana hauwezi kuingia katika kwenda katika ulimwengu wa roho, mwili unabaki,
Even a lot of times they say when wizards go to the spiritual realm, their flesh stays.
roho ndio inaenda.
It's only the soul that goes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mara nyingi ukiingia katika ndoto, hauende katika ndoto na mwili.
A lot of times when you go to dreams, you don't go to your dreams fleshly or physically.
Wewe unalala kwenye kitanda na hata wanasema msimsumbue, amelala.
You're sleeping in your bed. And they're saying, don't disturb, he's sleeping.
Kumbe mwenzako yuko mndege, yuko anatembea, yuko anaenda Afrika.
When your friend is in a plane going to Africa and you just see them sleep there.
Ni mko namuona analala pale. Msimsumbue, analala.
Don't disturb them, they're sleeping.
Kumbe yuko Afrika, yuko anatembea kwa mashamba yake.
When in the dream he's in Africa.
Na unajiona ni weye kabisa.
And you see yourself.
Lakini mtu yuko pale anamuona.
But there's someone sleeping, but you're seeing yourself in a dream, in a different world.
Haleluya.
Praise God.
Hiyo ni ulimwengu wa roho.
It's a spiritual realm.
Sasa viumbe vya ulimwengu wa roho vinataka vifanye kazi hapa duniani.
Now, beings of the spiritual being, they want to work in our world.
Haleluya.
Praise God.
Na ndio maana ili kiumbe cha roho kifanye kazi hapa duniani, lazima kipate mwili ambao kitavaa.
And that's why for a spiritual being to work on the world or earth, it has to have a flesh that it will take over.
Shetani hawezi kufanikiwa kufanya kazi hapa ulimwenguni kama hakupata mtu yule ambaye atamvaa awe mtumishi wake.
The devil cannot work on the earth if he doesn't have a flesh that he will take over or serve.
Na tukasema ya kwamba pepo wachafu hawataki kukaa mahali pakavu, wanataka kukaa ndani ya viumbe kama mtu ama mnyama.
And that's why we say the demons, they don't want to sit in a they want to sit in human beings or animals. They don't want to sit in a non-living thing.
Hata Yesu alipowafukuza katika yule mtu aliyekuwa kwenye makaburi, walimusihi wakamuomba, afadhali ututupe katika baharini tuingie ndani ya nguruwe hizi.
And when God sent them from a person that was living on the, when the Jesus chased them from a human being, they pleaded and said, let us send us to these animals.
Maana pepo halitaki kuishi mahali pakavu. Haleluya!
They don't want to sit in a non-living thing.
Vile vile Mungu akitaka kutenda kazi anatafuta mwanadamu mwenye ataingia ndani yake afanye kazi.
The same thing, if God wants to work, he looks for a human being. He looks for a human being that he will use.
Mungu hawezi kufanya kazi hapa pasipo mwanadamu.
God cannot do something here without a human being.
Na ndio maana katika kitabu cha Wafilipi, kama sidanganyike, anasema mimi ni Mungu ninayefanya
And that's why in Philippians, if I'm not mistaken,
Haleluya.
Praise God.
Sasa kuna vitu viwili tu.
Now there is two things.
Ama wewe ni mtendakazi wa shetani au ni mtendakazi wa Mungu.
You either work for the devil or you work for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amena.
Haleluya.
Praise God.
Shetani anaweza kukujaribu na kuachia upate utajiri.
The devil can test you and just leave you to be rich.
Haleluya.
Praise God.
Utajiri ni mbaya.
Is rich bad? Being rich bad?
Si nyote mnapenda makuta.
All of you want money.
Hata na mimi na sasa Innocent sai.
If you say let's do a contribution for Pastor Innocent, I will even change the way I'm walking.
Si nitageuza mwendo hapa. Haleluya.
Praise God.
Mimi nazipenda.
I also love money.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini anaweza kujaribu pia kupitia pesa zako.
But he can test you through your money.
Ndio maana unaona wengi walikuwa maskini.
And that's why you see some people were poor.
Kisha kupata pesa anaanza kufikiria kuwa mwanamke wa pili.
And after they get rich, they start thinking about marrying a second wife.
Haleluya. Acha nishie pale nisiendelee.
Let me not go further.
Haleluya.
Praise God.
Anaweza kujaribu kupitia pesa zako.
He can test you through your money.
Ndio maana Paulo akaambia Timotheo atuambie matajiri wasitumainie pesa zao, lakini wasaidie pia maskini wale ambao hawana kupitia pesa zao.
That's why Paul said to Timothy, tell the rich not to be proud of their money, but help those that don't have through their money.
Haleluya. Anaweza kukujaribu kupitia watoto. Uliomba Mungu alikupa watoto,
He can test you through children. You prayed, God, give me children.
anaugeukia jaribu.
And now children become your challenge.
Kuzala ni mbaya.
It's giving birth a bad thing.
Amesikiaka mwenye anajuta kwa nini alizala.
Haven't you heard parents that say, I regret giving birth?
Kama hata mimi ningetokaka afadhali. Haleluya. Lakini silikuwa baraka.
But it was a blessing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nawezi pia kujaribu kupitia umaskini juu kutukane Mungu.
He can also test you through being poor or poverty, so you can abuse God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jaribu la shetani liwe nzuri liwe mbaya, lengo lake ni kukupeleka mauti.
A test from the devil, even if it's good or bad, his agenda is to destroy you or kill you.
Haleluya. Hata na kujaribu kupitia pesa lazima zitakufikisha mauti.
Even if he tests you through being rich, your money will take you to death.
Ndio jaribu la shetani.
That's the test from the devil.
Haleluya.
Praise God.
Na zaidi sana na mjaribu mwanadamu akienda kinyume na maneno ya Mungu.
And a lot of times he tests a human being going against the word of God.
Na Yakobo anatuambia ya kwamba mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe, na tamaa ikisha kukomaa inageuka kuwa dhambi, na dhambi ikisha kukomaa inageuka kuwa mauti.
And that's why James tells us someone can be tested through their desire. And when the desire is great, it becomes sin. And when that lust becomes great, it becomes death.
Shetani hakujaribu kama ukumfungulia mlango.
The devil does not test you if you did not open a door for him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nataka pia utambue jambo hili.
And I want you to understand this too.
Hakuna mwanadamu mwenye aliumbwa mwenye hana jaribu.
There's no human being that was created to not have challenges.
Kila kiumbe kinajaribiwa.
Every being has a challenge.
Ama kwa hauna mawazo, kuna mtu mwenye mawazo yake huko.
Is there someone that does not think?
Iko.
Is there someone that does not think?
Haleluya. Mungu aliumba mwanadamu, kila mwanadamu mwenye iko na mwili, iko na nafsi, ni lazima ukuwe na mawazo.
God created a human being, and everyone who has a flesh, you have to think, or you have to have thoughts.
Haleluya.
Praise God.
Sasa ni kwako, mawazo yako unayaongoza kwenye njia gani?
Now it's you. Where do you lead your thoughts to?
Yanaweza kuongozwa munjia nzuri ama munjia mbaya.
Your thoughts can be led in a good way or bad way.
Lakini kila mtu mbele ya kujaribiwa ni mawazo ndio yanaanza.
But everyone, before you're tested, it's your thoughts that start.
Haleluya. Alafu mawazo yakikomaa ndani mwako, yanakomaa ndani mwako mpaka yanazidi uwezo ulio nao,
Now, after your thoughts are great and they grow, to the point that they go over the ability that you have, that's when a sin, it becomes a sin now.
ndipo dhambi inaingia. Unatenda kile chenye ulikuwa unawaza.
Now you start acting on what you were thinking about.
Umekania kumtukana mtu, imeanza ni mawazo.
You said, I will abuse this person.
Unapigana na mawazo, nitukane nifanye nini?
You're fighting with your thoughts. Should I abuse this person or not?
Haleluya.
Praise God.
Mpaka mawazo yanakupeleka, ifanye nimguse kimwili.
Until that your thoughts say, nah, you can't abuse them. You have to fight them.
Yalianza na mawazo.
It started with thoughts.
Haleluya.
Praise God.
Na jaribu linashindiwaka pale kumawazo, maana likishavuka mpaka wa mawazo ndilo linageuka kuwa dhambi.
And the challenge is you become victorious from challenges through your thoughts, because after it comes from your thoughts, it becomes a sin.
Daudi akamwona mke wa Uria alikuwa ndani ya bafu akinawa, mke wa Uria.
They saw a wife of Uriah,
Mawazo yakaanza kujengeka ndani ya Daudi, mawazo yakajengeka yakamzidia uwezo, maana kupambana na kupingana na ile wazo mbaya.
and then the thoughts started coming to David. Thoughts started building in him. They overwhelmed him because he did not fight that bad thought.
Yalipomshindia uwezo, akafanya hatua ya kumchukua mke wa Uria.
When it overwhelmed him, he took a step of taking the wife of Uriah.
Haleluya!
Praise God.
Hapo iko anajaribiwa kwanza na tamaa zake.
He was tested by his desires or lust.
Tamaa iliendelea kukomaa
When the lust grew,
na mwisho akamuua Uria, na ikaleta mauti ndani ya nyumba ya Daudi.
at the end, he married her and it brought death in his home.
Haleluya! Hivyo ndivyo shetani anawajaribu watu wengi.
That's how the devil tests a lot of people.
Adamu iko katika bustani na mke wake.
When Adam was in Eden with the wife, praise God.
Haleluya! Nataka mnifuate mzuri.
I want you to listen to me very carefully.
Mungu alikuwa amewabariki, amewapatia bustani.
God had blessed them with a garden.
Adamu alikuwa amejitenga kidogo na mke wake.
And Adam had separated himself a little bit from the wife.
Sijui alienda kule enda chuma michungwa kule ama sijui nini.
I don't know if he had gone to get some oranges.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Shetani katika hila zake
And the devil, with his scheme,
anamfikia Eva.
he came to Eve or Eve.
Haleluya. Watu hawa Mungu alikuwa aliwaambia mukule matunda yote, lakini ila katikati msile.
These people, God had told them, eat every fruit, but don't eat the one in the middle.
Shetani anakuja anaanza kushindana na Eva.
And the devil came and started scheming.
Haleluya. Anamwambia hapana.
And he said, no.
Mungu alijua mkikula ili tunda mtakuwa sawa yeye.
God knew that if you eat this fruit, you will be just like him.
Mtajua mema na mabaya, lakini hamtakufa.
You will know between good and evil, but you won't die.
Biblia inasema Eva alipoona tunda ni nzuri na ya kwamba inapendezwa kwa kukula, hapa hajakula, lakini anashindana na tamaa.
The Bible says when Eve saw that the fruit was good and it was sweet, it looked sweet. Now she hasn't eaten, but she's fighting that desire.
Haleluya. Mwisho tamaa zikashinda uwezo wa kuvumilia,
And later she was overwhelmed by that desire.
akafanya hatua, akachuma tunda.
And she took a step, took the fruit.
Na alipochuma tunda akambebea na mume wake.
And when she took the fruit, she took to the husband too.
Haleluya.
Praise God.
Shetani alikuja kinyume na neno la Mungu.
The devil came against the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na zaidi sana wamama muwe makini, maana shetani anawinda sana mtu anayeitwa mama.
And mostly, mothers, be very careful. Because the devil usually goes against people, our mothers.
Kwa nini katika bustani la Edeni hakumwendea Adamu, alimwendea Eva?
Why in the garden he didn't go to Adam but went to Eve?
Na alijua Adamu ndiye kichwa.
And he knew that Adam was the head.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Shetani anapotaka kuharibu, yeye target yake haikuwe kwa mtu mmoja.
When the devil wants to destroy, his target is not to one person.
Anataka haribu generation na generation.
He wants to destroy the whole generation.
Haleluya.
Praise God.
Na kama watu wengi wako kwenye mateso, watu kama wako wanaangamia, utajikuta mateso yao inatoka mu generation na generation, vizazi kwa vizazi vimeenda vikiharibiwa na ule muovu.
And if a lot of people are suffering, if a lot of people are being destroyed, you will find that their suffering comes from generations. It comes from generation and generations that were tested by the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Na chanzo cha generation kinaanza ndani ya mama,
And a lot of that comes from a man part.
haiko ndani ya baba.
It comes from the man part, not the father.
Ikiwa dunia inaweza kuwa na majambazi,
If a world can have thieves, praise God.
haleluya, ikiwa dunia imejaa shida na matatizo,
If the world is full of suffering, they see mothers first.
wanamuona kwanza mama. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Maana malezi ya watoto hata unyumba,
Because raising a child, even a home, the authority is in a mom.
uwezo umewekwa ndani ya mama. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana taifa likipata mama mzuri, hilo taifa limepona.
That's why if a world or a generation gets a good mother, they are blessed.
Familia ikipata mama mzuri, kile kizazi kitafanikiwa na kitabarikiwa.
If a family gets a good mother, that generation will be victorious.
Haleluya.
Praise God.
Maana ni mama anayehusika na malezi ya watoto.
Because a mother is the one Raises a child.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama sie wote tuko hivi, ni mama aliyehusika.
If we are all like this, it's because of our mothers.
Haleluya!
Praise God.
Mama singelihusika, hatungelikuwa vile tulivyo.
If our mothers were not responsible, we wouldn't have been the way we are right now.
Baba, mshipigie mikono.
Please clap for yourself, mothers.
Haleluya!
Praise God.
Kama umeona laana zimeingia mafamilia, zimepitia mumama.
If you see a lot of curses in families, they came through mothers.
Kama umeona generation limeharibika, limepitia mumama.
If you see generation suffering, it's because of mothers.
Kama tunataka tukue na kanisa lilitafanikiwa kesho na vizazi na vizazi, itatokana na mama.
If you want us to have a church that is victorious, generation and generation, it will come from our mothers.
Haleluya!
Praise God.
Uwezo unaokuweka ndani ya baba.
That authority was not given to fathers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana Paulo akasema ya kwamba hata nyinyi wa mama mtaokolewa juu ya kuchunga watoto vizuri.
That's why Paul said, even you mothers will be saved because of raising your children well.
Na mama anayechunga mtoto ni mwenye anamuelekeza ndani ya mapenzi ya Mungu.
A mother who raises a child well is a mother who shows them the godly way.
Haleluya!
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata Yeremia akasema na waume watalindwa na wake zao.
Even Jeremiah says, husbands will be protected by wives.
Hata sisi tunalindwa na nyinyi. Mama kizubaa,
We are also protected by you. If you get distracted, we are destroyed.
hakuna mwanaume.
There's no man if a mother gets distracted.
Haleluya. Methali inasema ya kwamba na mama aliye na akili anaijenga nyumba yake mwenyewe, lakini mpumbavu anaibomoa.
And the Bible also says a mother that is wise, a mother that is wise builds their home, but a foolish one destroys it.
Tuongee kwaida kama watu.
Let's just talk humanly.
Mwenye anakataka miti na kujenga nyumba ni nani?
A person who cuts trees and builds a house is who?
Haleluya.
A father.
Nimesikia ni baba.
I had a father.
Kinaonekana Salomono katika hekima yake akajidanganya.
Now, does it mean that Solomon was mistaken?
Maana tuambia ni mama ndiye anayejenga nyumba.
Because he told us our mother is the one that builds a home.
Haleluya.
Spiritually.
Sasa anatuambia kiroho.
My fellow pastor said spiritually.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini acha niwaambie tafsiri sahihi na ile andiko.
But let me tell you this interpretation.
Mama ndiye anajenga nyumba.
A mother is the one that builds a home.
Na kujenga nyumba ambako muko mnasikia sio kukata miti na kushimika, lakini mama anayejenga nyumba mama aliye mshauri.
And building a home that you're hearing is not just cutting trees and building. But the mother that builds a home is a mother that knows how to advise.
Haleluya! Ni mama anayejua kushauria familia yake, ni mama anayejua kuelekeza watoto katika kumwogopa Mungu, ni mama anayemlinda mume wake.
Is a mother that knows how to advise a home. Is a mother that knows how to raise children in a godly way. Is a mother that protects their husband.
Haleluya!
Praise God.
Sasa shetani anapofanya target anaanza kwa mama.
Now, the devil, when he targets someone, he starts from a mother.
Ndio maana Mungu akasema atawaluma kisigino na nyinyi mtamkanyanga kichwa.
That's why God said, he will bite your heel and you will also step on him.
Haleluya! Na Biblia inasema ya kwamba mke mwema ni mpate wapi, anatoka wapi?
That the Bible also says, where can I find a good wife?
Biblia inataja sifa zake pale, wanasema ni wa thamani kuliko marijani.
The Bible praises. They say they are worthy.
Marijani mnajua ni nini? Mercury wanaita nini? Mercury. Hiyo ni ya thamani kumchitia dhahabu kushindia diamond.
They say a mother is worth than diamond, than a gold.
Haleluya!
Praise God.
Huyo ndiyo mama ambao Biblia iko inasema.
That's a mother that the Bible is talking about.
Maana huyu mama akipatikana, generation inapona, kile kizazi kitabarikiwa.
Because if this mother is gotten, the generation is healed, and that generation is blessed.
Haleluya!
Praise God.
Kupitia mama laana iliingia ulimwengu.
Through a mother, a curse came to the world.
Kupitia mama mpaka leo vizazi na vizazi tunapigwa, vizazi na vizazi tunaendelea kuangamia.
Through a mother, even today, generation and generation and generation, generation and generations are being destroyed.
Hata kama tulishinda katika machozi, tuko nalia wiki mzima, ilitokea kwa mama mwenye kusimama kuzamu yake.
Even if we stayed crying the whole week, it came from a mother who did not stand in their position.
Haleluya!
Praise God.
Maana hapa ndiko kifo kilitokea.
Because that's where death came from.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana wamama muwe makini sana.
That's why mothers, you should be very careful.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kila kitu shetani anafanya anakupeleka mauti, tena ni mauti ya milele.
Everything that the devil does, it causes death. And it's eternal death.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mpaka leo vizazi na vizazi vinapigwa na laana, lakini ukiona chanjo
Even till to the generations and generations, they're being cursed. If you find a cause, it came from a mother.
kilipitia ndani ya mama. Of course kulikuwa mama Haleluya.
Praise God.
Aliolewa, akaolewa mpaka anachoka.
She got married and got married.
Yesu asifiwe.
Praise God.
Wale mama anasema ya kwamba ilikuwa inafika tu wakati baba wanamkimbia.
That mother says, it reached a time and husbands will go away.
Unajua kuna mama
You know, there's a mother
mpaka anatafuta bwana, anasema mara hiyo bwana huyu hatatoka huyu.
to the point that they look for a husband, they say this husband will stay.
Mimi nimeona wamama wengi kabisa hata anatoa hela zake kumpatia bwana.
I've seen wives that even give husbands their money.
Haleluya.
Praise God.
Bwana liko kunyumba, mama ndiye anatumika anapana kila kitu kubembeleza mwanaume asitoke.
A husband stays at home and a mother works so that the husband does not go away.
Lakini mwisho ile wanaume linamtoka tu linakimbia.
But that husband just goes away and runs.
Na huko akilipa hela linaenda kupenda wanawake wengine huko pembeni.
And she's paying money and that husband goes to other women.
Mama aliteseka.
That mom suffered.
Na kuna lazima kuna kitu kilikuwa naye saa ingine kinampanda.
And there is
Anasikia mpaka ule mume hamtaki mwenye alikuwa naye.
something that always came to her to the point that she reached, she doesn't want that husband.
Lakini sasa kulikuwa mmoja alimkuia mbamba kolo, akasema mimi sitatoka.
And there's a husband that came one day and became a super glue and said, I won't leave.
Haleluya. Mama anasikia moyo wake haupendi tena mwanaume.
Praise God. That mother felt that she doesn't want that husband again.
Haupendi yule bwana. Bwana anasema sitoki.
And the husband said, I'm not leaving.
Anatukana, alifanya kila kitu.
The wife abused and abused
Siku moja yule mama akafanya nini?
to the point that that mom one day, what did she do?
Akaenda analokota vidudu, analokota vienja, anakusanya.
She took all insects.
Vile vidudu vyote vibaibai ambao mnajua.
She took all the insects that you usually see.
Alivipiga akavikaanga kama chakula.
She cooked the insects.
Bwana kuja jioni, mama nipatia chakula kumeza.
And when the husband came back, she gave the husband that food.
Bwana kufungua bakuli, alikuta ni vile vidudu.
When the husband opened the plate, he found that it was insects.
Bwana akasema nilivumiliaka, lakini hii moya
And the husband said, I've been patient, but this one thing, let's live each other peacefully.
tuachane wazima. Haleluya.
Praise God.
Mama yule mpaka akaenda na mtumishi, akasema hata sijielewe.
And that mother went to a pastor, and she said, I don't understand.
Alieleza historia yake, historia yote.
She said her whole story.
Mpaka akafunuliwa yule mtumishi.
And God revealed.
Akamwambia ninaambiwa jina lako, ili jina nalo likutaja hili jina. Akasema ni jina la shangazi yangu mwenyewe alikufaka.
He said, I'm being revealed to that this is your name. Who gave you this name?
Maisha ya shangazi yake ilikuwa namna gani?
And she said, this is the name of my auntie that died.
Na maisha ya shangazi yake ilikuwa ni hivyo hivyo tu.
And the pastor said, how did your auntie live? She said, it's the same way I'm living right now.
Haleluya. Na ukisoma maisha ya washangazi waliotangulia vizazi na vizazi ilikuwa ni hivyo hivyo tu.
And if you investigate the aunties or from your former generations, it was like that.
Bwana Yesu asifiwe. Laana iliingia kutokea vizazi.
The curse came through generations.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jana tulikuwa naongea ndani ya gari,
Yesterday we were talking in the car.
saa zangu zinaishi.
My time has gone.
Wakauliza maana ya jina ya Kamere.
And they asked a question that meaning
Ni politician wa Kongo.
of Kamele. Kamele.
Haleluya. Wengine wakasema ni jina ya Kishi.
Kamele. Some people say this name from Kishi tribe.
Pastor akapana tafsiri ya Kamere.
Pastor gave an interpretation.
Akasema ni jina ya Kinyarwanda.
He said it's a Rwandese name.
Anasema Kamere ni hizo tabia za ndani,
And said Kamere
tabia za asili.
is a behaviors like those cultural behaviors.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo.
Is it like that? Is that the meaning?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati shetani anapanga target kuharibu familia, kuharibu kizazi.
When the devil targets to destroy a generation, praise God,
Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta mtu mmoja mwenye atapitia, na huyo akifungua mlango, laana inaanza kufuata kizazi kwa kizazi.
he looks for one person that he will go through. And if that person opens that door, that curse starts following the whole generation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana watu wengi wanapigwa na vitu wasivyovijua.
That's why a lot of people, they're being destroyed by something they don't know.
Wana vitabia ambavyo vimekataa kuisha.
They have behaviors that are not going away.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hivi ndizo wanaita laana, zinaenda vizazi kwa vizazi.
Those are generation curses, what they call generation curses.
Na laana hizi hazijali wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mjakazi, wewe ni evangelisti, wewe ni nabii, zitakupiga tu.
And these curses, they don't matter that it's your pastor, you're a servant of God, you're an evangelist, you're a prophet. Those generation curses will follow you.
Haleluya. Ndio maana Tunawezi kuimbishwa na mtu hapa, unaona ni mjakazi mzuri anayejaa na roho, kumbe ni malaya.
That's why don't be surprised. We can get led by a choir member and you see them that they're great servants that have a Holy Spirit, but they're prostitutes.
Usishangale, tunawezi kuimbishwa na mtu hapa, unaona ni mjakazi mzuri, wewe ni mtumishi mzuri, kumbe ni mchawi.
Don't be surprised. You have someone leading and you see they're great servants, they are great servants, but they are wizards.
Haleluya!
Praise God.
Unaweza na mtumishi mzuri anafanya huduma mzuri, kumbe ni mtu wa wivu.
You can see a great pastor, they preach very well, but when they're very jealousy.
Haleluya!
Praise God.
Mtu akitafuta kuinuliwa mkanisa, hata mtu akitafuta kuinuliwa kiduma, anamtilia miba munjia ya misumari.
When someone wants to be uplifted, when someone wants to be uplifted through service, that pastor's jealousy and starts plotting.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Zaidi sana ukiona kitu ambacho chiko common ni mfamilia yenu, kwenyu hawaolewake vizazi na vizazi.
Especially if you see something that is very common in the family. You see that in your family they don't get married.
Kwenyu mkiolewa lazima muachane na wanaume.
In your family, when you get married, you have to leave your husband.
Muko na magonjwa yenye ilikuwaka kwa baba, ilikuwaka kwa tate, ilikuwaka huko nyuma, imeendelea hivi na ama familia kwa familia.
You have sickness that follow fathers. It happened to your mother. It happened to your grandfathers. It comes from generation to generation.
Haleluya!
Praise God.
Muko na mahasira zenye hazishake.
You have anger that doesn't go away.
Paka unaona mtu anajitapa, sie kizazi yetu, familia yetu, sie anatucheze yake, na ukipima tu kichwa yetu haikawi yake.
To the point you see someone say, in my family, we have anger. And if you test us, we don't delay.
Haleluya!
Praise God.
Na ukiona familia ya vile usiingie kuoa pale.
If you see a family like that, don't go marry from that family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maana hiyo tayari ni kizazi na ni familia ya wapumbavu.
Because that's that generation and a foolish family.
Biblia inasema mpumbavu hasira inakaa ndani ya kifua chake.
The Bible says a foolish person stays with anger.
Haleluya!
Praise God.
Lakini vyovyote ni vifungo kutoka wapi?
But all those are is being captive or things that come from the devil.
Kutoka kwa shetani. Biblia inasema ya kwamba mwanamke atamtii mume wake.
The Bible says a woman will respect the husband or obey.
Kutii ni kutii kwa kila jambo lolote. Shetani anakuja anageuza. Leo wanawake wengi wote wanataka wakuwe sawa wanazao na zaidi.
The devil has changed. Now a lot of wives want to be equal to their husbands.
Lakini acha niwaambie, mwanaume aliumbwa ni mwanaume, na ndani ya mwanaume aliumbwa na ni mtawala.
But let me tell you, a husband was created to be a husband. And a husband was created to be a ruler.
Haleluya!
Praise God.
Hakuna ufalme unatawaliwaka na watawala wawili.
There's no kingdom that is ruled by two men.
Nyumba haiwezi kuwa na wanaume wawili, lazima muwe mwanamke na muwe mwanamke.
A home cannot be ruled by two rulers.
Ndio maana mko na mavita zenye haziishi hapa na hapa, madivorce hapa na hapa, madivorce hapa na hapa, vita za kila siku, maana mnyumba mmekuwa wanaume wawili.
You have to have a queen and a king. That's why you see wars going on. That's why you see a lot of divorces. Because in a home there is two husbands. They got rulers.
Na zaidi sana mkishavala pantalo, amevala pantalo, bwana amevala pantalo.
And that's especially a lot of times when you wear your trousers, you think you're equal to your husband.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Anaweza amekuwa mwanaume, lazima mwanamke atii kwa kila jambo.
They think their husband now. A wife has to obey their husband.
Hata mila za kwetu zilikuwa natufundisha eti mwanaume akisimama kuanja kusema, weka mai mkinywa, we mwanamke, usifungue kinywa chako.
Even our culture teaches that when a husband stands up and speaks, put water in your mouth and so don't say nothing.
Lakini leo mwanaume akisema neno moja, mama maneno 1000, anajikamata na hivi, anatoka mnyumba, anatoka na nje.
But today when a husband says something, a mother says 1,000 words. They even tie their waist. And they even go outside.
Haleluya!
Praise God.
Unajua kuna kitu moja nimechunguza hapa Marekani, hawajue kutukanana wala vitusi.
You know there is something I've learned. In America, they don't know how to abuse.
Akikutukana stupid fucking amemaliza.
When they say stupid, they are done.
Lakini wengi Afrika, mwanamke anaanja asubuhi na usiku analamuka mbele ya usiku, iko anatukana kitusi kukitusi kugeuza.
But go in Africa, a woman will abuse you from the morning to the night, they will still abuse you. They will abuse you like day to night.
Haleluya! Na ndio maana Waafrika wanateseka, wana laana za kuinukia zenye hawezi kuhesabia.
Praise God. And that's why a lot of Africans are suffering. They have curses that they don't know even where they're coming from.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Nasikia njalo ungenifanyia kabugali. Naona sote tuko na mikono.
Yesterday you made some fufu for me. Can you make some for me?
Ulikuwa mkampani na mimi nimetoka mkampani.
I thought we both have hands. You came from a company, I came from a company. You can make it yourself.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
You have to know how to differentiate stuff.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mbona sasa siwezi enda mbali sana zinaishi.
I can't go farther, my time has gone.
Na tuko na vitu mingi sana.
And we have a lot of stuff that we have to go through.
Haleluya. Unaye masomo na vitu mingi sana.
You know, this teaching has a lot of stuff.
Na hii dakika wetu kama 30, sio hawezi fanya kitu.
And these minutes that we get, 30 minutes, you can't preach everything.
Haleluya. Lakini nataka twende na twende mpaka vile hizi laana za ukoo zitakatika.
But I want you to go. I want us to go very carefully until we know the differentiation of these curses.
Ndio hapo mtajisikia huru, ndio hapo mtafurahia wokovu, ndio hapo mtafurahia Mungu, ndio hapo mtafurahia afya, ndio hapo mtashuhudia.
That's when you be happy. That's when you be happy in God. That's when you be happy in health. That's when you will testify once you understand all these curses.
Mchungaji alifundisha kitu cha muhimu sana, akasema
My fellow pastor said something very great.
kuna vitu vingine kama hujajitenga, maombi ya kujitenga.
There is some stuff that if you haven't separated themselves, if you haven't prayed in separation,
Haleluya. Acha nisiende mbali, Mungu awabariki.
let me not go very far.
Mungu sana Tunaweza kuongea mpaka kesho.
God bless you. I can speak all the way till tomorrow.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Acha niachie nafasi kiongozi.
Let me leave this moment for our leader.
Namba 13, wokovu.
At 13, our Wokovu books or hymn books.
Nani aweza kuniweka huru? Ni Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, nguvu kushinda nipate kwa
Who can set me free? It's only Jesus that can set me free. The power to become victorious, where can I get it?
Kwa damu ya Yesu Mwokozi, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati
It can only come from the blood of Jesus Christ. There is power. There is power. There is great power in the blood of Jesus.
ya Mwokozi, kuna nguvu,
There's great power. There's great power
nguvu ya ajabu kubwa kati
in the blood of our Savior.
yake. Namba tatu, nitawezaje kuoshwa moyoni kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu nitakasike katika kisima cha damu ya Yesu.
How will I be washed? Through the blood of Jesus Christ. For me to be cleansed through the well of God's blood.
Kuna nguvu, kuna nguvu,
There is power.
nguvu ya ajabu kubwa kati damu ya Mwokozi.
There is great power in the blood of our Savior.
Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu kubwa kati damu ya Yesu. Tunataka kuomba.
We want to pray.
Tumefungwa,
We've been held captive.
ndio maana mambo yetu hayaendi.
And that's why we're not moving forward.
Tumefungwa,
We've been held captive.
ndio maana mnaona mauti inatuzunguka.
And that's why you're seeing death surrounding us.
Katika vile vifungo tumefungwa,
In all those challenges of captivity,
wakati una wafungwa ambao uko nao wamefungwa mapingu,
when you have other people that are held captive with you,
unachukua mmoja mmoja unamtenda vile unataka.
you take one by one and just do what you want to them.
Lakini watu ambao wako huru, ukienda kukamata huyu anakimbia, unakamata mwingine anakimbia.
But people that are free, if you go to get them, they run away. If you try to get the other one, they run away.
Sasa ni vema tuwe huru.
So it's great for us to be free.
Nani anaweza kutuweka kuwa huru?
Who can set us free?
Ni Yesu Mwokozi.
It's only Jesus, our Savior.
Kuna damu moja tu ya mwana wa Mungu ndiyo inaweza kutuweka huru.
There is only one blood, a blood of our Savior that can set us free.
Haleluya, haleluya, Najua wengi walikuwa na vifungo vya magonjwa, lakini Mungu amewaweka huru.
Praise God. I know a lot of people were held captive by sickness, but God has set them free.
Labda hujawekwa huru,
Maybe you've not been set free yet.
labda ungali na shida, labda ungali na vita, labda dhambi zinakufuata.
Maybe you're still having challenges. Maybe you're still having woe. Maybe you're still having sin.
Unajiona wewe hautamani kutenda zile dhambi, lakini bado zinakufuata.
You don't want to commit those sins, but those sins are following you.
Umejaribu kutubu, lakini nyuma yako tu zinakufuata, mpaka unasema nitubu namna gani ili hii tamaa itoke ndani yangu, haya mawazo mabaya yatoke ndani yangu.
You've tried to repent, but behind you, they're following you. To that point, you say, how can I repent? So that this lust can go away. So that these bad thoughts can go away.
Unashindwa.
You fail.
Lazima madhabahu isimame kukuweka huru.
The altar has to stand to set you free.
Mungu yuko hapa.
God is here today.
Mungu yuko hapa.
God is here today.
Yale yote unaona hayaendi, Mungu yuko hapa kutenda kupitia watumishi wake.
Everything that you see that's not moving forward, God is here to work through his servant.
Ndoa yako haiendi,
Your marriage is not moving forward.
unatafuta kazi inaisha,
You try to look for a job and you fired.
gari ni maaksida tu,
Your cars make accidents every day.
magonjwa ni wewe ndo mtu wa magonjwa, haujielewi, kila unachotamani hakiendi.
Your sickness, you're the one who's already sick. You don't understand. Everything you desire doesn't go the way you want.
Sote tulikuwa hivyo, lakini kupitia maombi Mungu ametufungua na maisha tunaenda taratibu sawa na mapenzi ya Mungu.
We were all like that. But through prayers, God has set us free. And now we're moving forward through his will.
Sasa aliyetufungua sisi, aliyemfungua dada yule, aliyemfungua baba yule, aliyemponya yule aliyekuwa mgonjwa, na wewe leo anataka kutenda kazi, hata kama muda mdogo.
Now the one that set us free, the one that set that sister free, the one that set that father free, the one that healed the sick person, he wants to work today. Even if we have limited time, I want you to come so we can help you with prayer.
Njoo tukusaidie maombi kwa ile shida unayoijua, kama ni dhambi iliyoshindikana kutoweka, njoo.
With that challenge that you know. If it's a sin that you failed to overcome, come.
Hatutakuuliza ni nini nakuleta, lakini wewe leta ule mzigo ulio mzito juu yako na tuombe.
We won't ask you why you're here. But just bring your burden so that we can pray.
Karibu watumishi wa Mungu, tusimame mahali hapa.
Welcome, servants of God. Let's stand here.
Wale wanahitaji kuombewa,
Those that need support or help or prayers, you're welcome, so that we can pray together.
karibu tuombe kwa pamoja. Tunasubiri kwa muda mdogo
We will wait just few minutes so that we can finish.
ili tuende kumaliza. Usiseme nikienda pale watasema mimi ndo mwenye dhambi.
Don't say if I go there, they'll say I'm the sinner.
Kama wewe ni mwenye dhambi lakini unaenda unapona, shida iko wapi?
If you are a sinner and you go and you're set free, where's the problem?
Shida kubwa au ndogo?
Great challenges or little challenges.
Njoo watumishi wa kuombee.
Come so servants of God can pray for you.
Kama utarudi bila kuombewa,
If you go back without being prayed for, it's you.
basi ni wewe. Karibu, tunakusubiri.
Welcome.
Kama ni laana ambazo unazihesabu ndani ya familia yenu,
If it's a curse that you're counting in your home,
njoo uombewe laana hizo zifunguke.
come so that you can be prayed for.
Dada anasema hata kama ninaambia wengine,
I say, Sister said, even if I'm telling others, let me start by myself.
acha nianze mimi mwenyewe kwanza. Karibu tuombe kwa pamoja.
Welcome so we can pray.
Naomba msimame.
I will ask you to stand up.
Tuwe wima, tutaombea tu.
Let's just stand up.
Dada simama, utaombewa tu.
Let's just stand up.
Tunakupa ruhusa. Karibu na wewe. Karibu na wewe.
Welcome to.
Karibu na wewe.
Welcome to.
Acha kupigana na roho.
Don't fight with your heart.
Mungu yuko hapa kwa ajili yako.
God is here for you today.
Labda unahitaji juu ya familia yako.
Maybe you have a need for your family.
Mambo haiendi ndani ya familia,
Your family things are not going forward.
bali Mungu amekupa moyo wa kusimama ndani ya familia hii.
But God has given you a heart to stand in your family.
Njoo tukusaidie kuomba ili familia yako ifunguliwe.
Welcome so we can help you. So that your family can be set free.
Bado unapigana, bado unapigana.
You're still fighting. You're still fighting.
Sio wewe, ni shetani ambaye hataki kuondoka ndani ya maisha yenu, ndani ya ukoo wenu, ambaye bado anasema usiende kule.
It's not you. It's the devil that doesn't want you to go away from your life through your generation. That he still says, don't go there.
Utaenda juu ya nini?
Why are you going?
Njoo mpendwa.
Come, brethren.
Njoo mpendwa, ufunguliwe leo.
Come, brethren. So that you can be set free today.
Neema ni leo, sio kesho.
The mercy is here today. It's not tomorrow.
Labda mbele yako kuna aksida, lakini njoo tuombe, tuvunje hiyo mikosi ya maaksida.
Maybe there's an accident forward. But come so we can pray. So that we can break all curses.
Aliyehubiri ataomba,
The one who preached will pray.
aliyetuhubiri ataomba kuharibu hizo laana
The person who preached will lead the prayer to To destroy all those curses.
Kulaani hiyo mikoshi,
To destroy all those curses.
hizo pepo za mauti zishindwe.
All those demons of our death. And let all the families, let one person represent.
Ndani ya familia asimame mtu mmoja aje
In your family, let one person represent.
kwa ajili ya familia yako.
For your family.
Tunaenda haraka, tunataka kuomba juu ya hawa.
We are going to pray for these people.
Simama juu ya familia yako.
You can stand for your family.
Kuoshwa moyo kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu itakasike katika
Asante Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Ya Yesu nitakasike kisima. Haleluya.
kisima cha damu ya
Neno la Mungu limesema
The word of God says,
Yesu.
munakoenda ni pabaya,
where you're going is bad place.
dunia inaenda vibaya.
The world is going to bad place.
Tuombe Mungu
Come so we can pray,
Yesu atutendee vema.
so that God can help us.
Oh, kuna nguvu.
Haleluya.
Waliofunguliwa maisha yao walitafuta uso wa Bwana.
And all those that were set free, they looked for the face of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Vile tutaendelea na hii masomo, tutajikuta kabisa sote tumefungwa.
The way we'll continue with this teaching, you will find yourself all set free.
Mimi mwenyewe niliambiliwa tubadilishe jina letu la ukoo, maana jina lile liliambatana na madhabahu ya kishetani.
Me, myself, I was told, let's change our name, our familiar name, because the name I have,
Kuna sadaka, kuna mikataba ilifanyiwaka kupitia jina lile, limeenda likifuata ukoo mzima. Haleluya!
the name has been following generation and generation.
Kuna mengi hatuzungumuze hapa na ushuhuda ni nyingi sana,
There's a lot of testimonies that we don't say,
lakini najua mtasaidiwa, maana mnakubali kumkaribia Mungu.
but I know that you'll be set free because you've accepted to come closer.
Tunaenda kuomba.
We are going to pray.
Bwana, tuko mbele zako kwa ajili ya taifa hili. Hakuna siku umewahi kukusanyisha taifa lako kwa bure. Kila mara unapokusanyisha taifa lako, Bwana unatenda, Bwana unafungua, Bwana unainua, Bwana unabadili maisha. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ni mambo mengi watoto wako wanashindana nayo, ninaangukia leo kwa jina la Yesu Kristo,
Izina rya Yesu Kristo, Bwana.
Ni wewe Mungu unapangusaka machozi, ni wewe Mungu unakataza njia mahali hakuna njia. Kwa jina la Yesu Kristo, wameibeba mizigo ambayo Bwana sio wao waliifanya, wameibeba mizigo ambayo ilifanyiwaka na wale waliotangulia. Kwa jina la Yesu, kwa damu tunavunja hayo maneno, tunayatangua yote yalisemewaka juu ya maisha yao kwa jina la Yesu. Laana zenye zilipitiwaka mu mikataba, tunakata ile mikataba, tunavunja ile mikataba, tunavunja ile mikataba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mikataba ilifanyiwaka hiki kizazi hawataolewa kwa jina la Yesu. Tunatangaza kuolewa, tunatangaza kukaa ndani ya ndoa katika mamlaka na uwezo uliotupa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikataba ilisemeka hawataishi maisha marefu, wakifika miaka 50 watatoweka, hawatavuka miaka 60. Kwa jina la Yesu tunatangaza miaka hiyo wanaivuka na kuendelea. Kwa jina la Yesu tunaangusha hii madhabahu, tunaangusha hii madhabahu yenye iliinuliwaka, tunapindua hizi meza za kishetani zenye ziliandaliwa mbele ya maisha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliwekewaka mipaka kwa maisha yao ya kwamba watavuka mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwao hakuna mwenye aliendelea na mwenye anatafuta kuendelea anarudia kanyuma kwa jina la Yesu. Bwana unapasua njia mahali njia haiko. Bwana unaipasua njia mpya mbele zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa watafika kwenye vizazi vyao vikufika kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa watafanya wenye vizazi vyao vikufanya kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako litukuzwe kupitia watu hao, watu wakujue kupitia watu hao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yalipitiwaka munjia ya kuzinua sadaka, ya kuzitoa kafara, ya kuwafunganisha na madhabahu ya kishetani, tunawafungia Yesu Kristo. Tangu leo Bwana wawe na ushuhuda, tangu leo washuhudie.
La Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante maana wewe ni Mungu. Na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Umekuwa ukifungua walio wengi. Umekuwa ukiwaweka walio huru. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu. Na ija wingi wa neema na wingi wa rehema. Na wingi wa upendo wako wa ajabu. Maneno yako yananiambia katika wimbo bora ya kwamba wewe ni Mungu ambao hutaki kumuona mwanadamu akiteseka. Kwa jina la Yesu, Bwana waweke huru. Kwa jina la Yesu, wapanguze machozi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, adui zao waseme wamebarikiwa wale ambao Mungu wa Israeli ni Mungu wao. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
The time.
Tunaomba Mungu afungue milango ya nafasi ya kanisa.
We pray that God gives us more time or open doors for the church.
Huyu mtoto tutashughulika naye kisha kanisa.
We'll take care of this child after church.
Na asante kwa nyinyi wote ambao mmetii.
And thank you for everyone who obeyed.
Tumesikia ujumbe
We had a lot of prophecy
kwamba shetani anaamka na kafara.
that the devil is standing with sacrifices.
Mkumbuke tumesema kwamba tuna mamlaka
Remember that we say we have authority
ya kusema no.
to say no.
Haleluya.
Praise God.
Basi tumefika mwisho wa kipindi hiki tulikuwa nacho.
We've reached at the end of the session that we were in.
Ngoja niombe.
Let me pray.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa kila jambo umelitenda kwa ajili ya watoto wako. Tumesikia neno ambalo tumehubiriwa Baba la majaribu, kujaribiwa na shetani, na tumeona Mungu neno lako limeenda kwa madetail, lakini tunajikuta Mungu, sio sisi tunakupenda, bali tumefungwa na mambo tusiyoyajua ya vizazi na vizazi, tabia za vizazi na vizazi. Tunaomba Mungu endelea kuonekana kwa kanisa lako, kwa watoto wako. Baba, asubuhi umetuita kwa jina kanisa la Richmond, Wakristo wa Richmond. Baba, unatujua, unatuelewa, lakini yale yasiyowezekana, hakuna nguvu zingine zinaweza kutuweka huru ila damu ya mwana wako Yesu Kristo. Bariki aliyetoa neno na kanisa lako ambao tumesikia. Tupe kuenenda katika mapenzi yako, kuogopa dhambi na makosa, ili Baba utupende. Ukitupenda nani atakuwa Mungu adui wetu? Hawezi. Kwa hiyo tunaomba Mungu ulinzi wako na pendo lako pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema sana. Baba, tunalinua jina lako, tunasema asante kwa kuwa uko mwema siku zote kwa maisha yetu. Umetupenda kabla misingi ya ulimwengu haijaumbika, na ukatupenda Bwana, na ukaona leo uliruhusu watoto wako waache vyote waje kukuabudu wewe. Tayari wamefika hemani mwako Bwana ili kukuabudu na kukusifu. Bwana, wamekusifu, wamekuabudu, wamesikia neno lako, na sasa Bwana wanataka kurudi manyumbani kwao. Ninachoomba Bwana ukawabariki, bariki kazi zao, bariki Bwana kila mipango yao, bariki Bwana afya yao, bariki ndoa zao, bariki watoto wao, bariki wazazi wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawaombea wiki yote mzima Bwana, wafichwe chini ya mabawa yako Mungu, hata adui asipate kuwaona, hata mishale ya adui isipate kuwapata, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watakaporudi hemani mwako tena Bwana, warudi katika nyimbo za sifa, wakikuimbia Bwana, wakikutukuza. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na sisi sote sasa na hata milele. Amen. Amen, amen, amen.
Amina. Tusalimiane kwa upendo. Amina.